Mimi naitwa Daniel Mjumba Burudani. Karibu sana kwa Kajenjere TV. Hii ni TV yako bomba ambayo kila siku umekuwa ukifurahia burudani kutoka hapa. Hii ni Nifute Machozi, ambapo hapa kuna simulizi tamu na zile nzuri kila siku ambazo unatamani kuzifahamu na kuzijua. Hapa nipo na jamaa mmoja, yeye bwana ana mambo mengi ambayo ameyapitia kwenye maisha yake mpaka sasa hivi ambapo anaishi Dar es Salaam hapa. Kikubwa na kile ambacho nataka kufunguka hapa ni namna ambavyo alishawishiwa na mke wa kaka yake kutoka naye kimapenzi, lakini pia mfanyakazi wa hiyo nyumba ambayo alikuwa anaishi na kaka yake pamoja na mke wa kaka yake. Karibu sana kufuatilia burudani za Nifute Machozi. Tupo hapa kumfuta machozi, lakini pia kufahamu simulizi ya kwake. Inakuwaje?
Shwari kaka, kama kawaida.
Kama mbona kama uko kinyonge sana, una majonzi kwa yale mengi ambayo yalikutokea, ikoje?
Ni kweli, lakini tunamshukuru Mungu. Imebaki kwa story.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Athmani.
Thamani. Sasa mimi nataka nifahamu kwanza ilikuwaje, tuanzie mwanzo. Chachu, ilikuwaje mpaka ukaanza kuishi kwenye nyumba ya kaka yako? Kwa sababu wewe na kaka yako ni ndugu na familia. Ikoje familia yenu ikoje kwanza kwa ufupi tu familia yako, namna ambavyo mmezaliwa kuna familia yenu afu ukaja kuishi kwenye nyumba ya kaka yako?
Ilikuwa mwaka 2017 nimetoka Tanga, nilikuwa nasoma Tanga, ni mkazi wa Tanga, nimezaliwa huko pia. Umeona? Baada ya kuja huku mjini katika harakati za kutafuta maisha, umeona? Kamwambia kaka, bwana, 1 2 3 nataka kutafuta maisha nikiwa Dar es Salaam. Akanambia basi ngoja nifanye uwezekaniko kuongea na shemeji yako ili uweze kuja. Nikamwambia sawa, hamna shida. Alipofanya hivyo, swala lilipokuwa sawa, mimi nikaitwa, nikaja. Umeona, kuja mazingira kidogo yakuwa sawa kutokana na kaka alikuwa na chumba na sebule. Umeona, baada ya kufika pale mimi nikafika, tukawa tunaishi hivyo na alikuwa Mbagala.
Wapi hiyo?
Kibonde maji kule. Umeona, kwa hiyo kaka alikuwa na mke wake pamoja na mfanyakazi. Sasa mimi nilikuwa sina kwa muda huo kazi ya kusema permanent nitaenda nitarudi, ilikuwa kazi yangu mimi ni kutumwa tu kwenda dukani kurudi. Umeona? Kwa hiyo situation ilianza kama hivyo.
Sasa nataka kufahamu kwanza kuhusu familia yenyewe, ni mmezaliwa wapi? Mmekulia wapi? Na kaka yako mmezaliwa wapi?
Sisi ni wazaliwa wa Tanga. Tanga, lakini yule ni mtoto babangu mkubwa.
Okay.
Akitoka babake yeye anafuata babangu mimi.
Sasa haya, endelea kwenye story sasa, ikawaje?
Ndio. Baada ya hapo mimi nikaendelea tu kawaida kawaida, lakini kuna vitu nikawa sivielewi mle ndani. Kwa sababu ndio hivyo tena, ukishakuwa unakaa na nyumba na wanawake, dharau zinakuwepo kawaida, lakini mwisho wa siku sasa kuna vitu nikaona kama vya tofauti, kwa sababu haiwezekaniki shemeji yako anakuja anakuambia shemeji njoo ndani hivi na hivi na hivi, alafu sasa unaona kabisa yani hata kikuita ndani cha maana anachokwambia hamna. Umeona? Mwisho wa siku sasa majirani wakaanza kumpa story kaka, bwana mbona kama kuna mambo tofauti yanaendelea. Umeona? Sasa
Kaka alikuwa akitoka asubuhi anarudi saa ngapi?
alikuwa anarudi saa 5 usiku. Umeona? Kutoka saa 12 saa 5 ndo anarudi mishemishe. Sasa ule sister alivyokuwa ananitumia zile message dada wa kazi, kidogo ikawa changamoto. Umeona? Kwa sababu akaniambia usipofanya kitu fulani basi mimi masuala yote nitamfikishia kaka yako. Umeona? Kile kitu kikawa kinaninyima sana raha, sometimes mpaka nakosa usingizi. Umeona? Alafu ukizingatia kwamba mimi na yeye yule dada kazi wote tunalala sebuleni.
Okay.
Na hizo situation zote alikuwa ananitumia message usiku. Yaani mimi nalala kwenye kochi, yeye analala chini. Umeona? Japo alikuwa anashindwa kufanya chochote kwa sababu ukifungua tu mlango wanatoka wale wanaingia wapi? Chooni. Umeona? Kwa hiyo akawa anashindwa kufanya kitu kwa sababu sio chumba kimoja, ni chumba tu cha sebule. Umeona? Kwa hiyo situation ikawa kama hivyo. Mwisho wa siku mimi nikajikuta nasawishika kwa mara ya pili tena kutembea na dada kazi. Umeona?
Akatembea naye tena.
Natembea naye tena.
Sio mchezo.
Ndio hivyo kaka.
Ikawaje?
Sasa baada ya hapo kweli kaenda blaza ali maneno akawa anasikia kwamba bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu ndani. Akabidi afuatilie, afanye uchunguzi. Katika kufanya uchunguzi kweli mimi akaniita, mdogo wangu bwana, nasikia kuna moja lakini nashindwa kupata ushahidi kamili, kipi ni kweli, kipi si kweli. Umeona? Mwisho wa siku mimi blaza akanihamisha pale. Akanihamisha, lakini katika kunihamisha sio kiheri tena, kwa sababu tayari alikuwa na hofu na wasiwasi na mimi. Umeona? Mimi
Lakini hapo hajagundua, hajajua ukweli bado shida ni nini.
uhakika alikuwa hana, lakini kwa maneno ya watu alishasikia na kila kitu, na ndio maana akaamua kunihamisha kwanza pale. Akanitafutia chumba, umeona? Na pale nikawa siendi tena.
Umeona? Akanipa tu na yani ni kigodoro tu kidogodogo na unga ndani. Baada ya hapo ndo akaamua kunipangia sasa chumba, lakini ikawa si kiheri tena. Kwa sababu baada ya hapo akanitafutia tu kigodoro kidogodogo na unga kama kilo 5 ndani, basi akanitelekeza kwa staili hiyo. Umeona? Nikimpigia simu blaza akawapokei tena, nikimtumia message anijibu. Umeona? Mimi nikaanza sasa kuhustle maisha yangu kama mtoto wa kiume, kuingia mitaani, kuangalia fursa na vitu kama hivyo hapo.
Wakati huo sasa, mke wa kaka yako hayo yote anayaona na hajakwambia chochote, kwa sababu yeye naye alikuwa na hisia na wewe kwa maana yake, si ndio? Hajakwambia chochote na huyo dada wa kazi naye hakukwambia chochote.
Ni kweli kila mtu alikuwa ananitafuta kwa wakati wake. Kama shemeji alikuwa ananitafuta kwa wakati wake na yule dada pia naye alikuwa ananitafuta kwa wakati wake. Lakini mimi nikavunja mawasiliano kabisa na shemeji yangu kwa sababu nikaona kabisa tayari kuna kitu. Inawezekana akawa tena sio shemeji, labda blaza akashika simu, kwa sababu blaza tayari direct alikuwa shaisi moja kwa moja. Unaona, kwa mimi nikavunja mahusiano kabisa hata ya salamu na shemeji. Lakini messages zilikuwa zinaingia, mambo, habari, umeshindaje, umekula, lakini mimi nikafanyaje? Sizijibu. Lakini yule sister mwingine, yule mfanyakazi mwingine ambaye alikuwa ananitafutaga, nikawa tunamjibu kawaida nomo, tunachat tu kawaida, unaendeleaje, sijambo, kwa sababu hata msaada ule hakuwa hana wa kunipa, labda kusema labda atanipa chochote, hakuwa hana msaada wowote. Unaona, kwa nikanamjibu tu nomo. Ikawa hivyo tu, maisha yetu yanaenda hivyo.
Sasa wewe ulipataje kuendeleza maisha yako? Kwa sababu kama hapa kakako nakana alikutelekeza na baadaye alifahamu hilo swala kwamba wewe uliwahi kutembea na mke wake na dada wa kazi.
Uhakika kwa 100% kuupata, lakini mpaka sasa hatuna mawasiliano mazuri mimi naye. Na anajua niko Dar es Salaam nafanya mambo mengine, na anajua mpaka kazi ninayofanya kwa sababu mimi nampigiaga simu. Uhakika mpaka sasa hivi kwa 100% hana. Lakini kwa watu wengine waliokuwepo pale, nafikiri labda kwa mambo fulani walikuwa naona, walikuwa na uhakika kwa namna moja ama nyingine. Walikuwa tunakaa nao pale nyumbani. Ndio.
Sasa unafanya kazi gani? Na ulipata pata vipi?
Sasa hivi niko hoteli.
Ulikuwaje ukaasa ukapata hoteli? Kwa sababu wewe unasema unatoka kijijini na ulivyotelekezwa, kwa maana kwamba ikawa ni ngumu kidogo, ilikuwaje?
Baada ya kufika pale nilipopangiwa, nikaanza sasa kuhangaika, umeona, kwenye vibarua, nikaanza kupata marafiki wapya. Kuna rafiki yangu mmoja nikakutana naye anaitwa Muhammad, umeona, akanambia ndugu yangu, kwa kazi hizi tunazofanya za vibarua ni ngumu, alafu hela yenyewe unapata ni ndogo, ukiipata pia na kwa siku hiyo hiyo inaisha. Umeona, akanambia basi ngoja tutafute namna tuangalie. Kuna ndugu yake alikuwa anawasiliana anafanya kazi za hoteli, ndo akatupa connection, tukapata kazi za hoteli. Mimi na mshikaji wangu ndo tuko wote mpaka sasa hivi tunafanya kazi za hoteli.
Unajutia kwa kile ambacho umekifanya?
Sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Ni maisha tu, kwa sababu sikufanya labda kwa kupenda. Najua kuna vitu katika maisha unafanya sio kwamba labda unapenda, labda ufanye umuumize mtu au vipi, lakini unakuta inatokea, unajikuta tayari ushafanyaje? Nafikiri bro unaelewa. Ndio iko hivyo blaza.
Kwa sasa hivi ukipata nafasi cha kumwambia chochote kaka yako kama anakutazama hapa, unaweza kumwambia nini? Lakini pia shemeji yako utaweza kumwambia kitu gani? Dada wa kazi pia utamwambia nini? Na watu wote ambao wanatazama, ushauri wako ni upi?
Ni miaka mingi imepita, lakini mimi kama nitakutana naye labda au kama anaona, mimi ninamuomba radhi kiufupi. Ninamuomba radhi kwa kilichotokea, na mimi sikufanya labda kwamba labda mimi ni mwanaume sana au vipi, lakini changamoto kama hizo wanaume zinatukuta sana sana, hususan ambao tunatoka katika mazingira tofauti ambayo hatuna kitu. Hizi changamoto zinatukuta sana katika mazingira haya.
Pole sana.
Shapoa ndugu yangu.
Naona kutazama unamwambia nini mtazamaji?
Kitu ambacho kwanza cha kujifunza katika jambo kama hili ni kuishi na mtu. Umeona? Watu tuna, yani maisha ambayo unaishi na mtu inabidi tuishi sana kiuaminifu. Kwa sababu mimi nilipoteza uaminifu kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu tu ya mazingira fulani. Kwa sababu nikawa nahisi kwamba nisipofanya vile labda ile familia haitonipenda au yule shemeji yangu labda hatonijali, umeona? Kumbe ni kujidanganya tu, na nilishindwa kufikiria mbali. Iko hivyo.
Sasa unaishi na mwanamke?
Ndio.
Anajua kuhusu hayo ambayo umeyafanya?
Nilishai kumhadisia kwa sababu yani sio siri tena. Sio siri tena.
Alikwambia nini?
Basi anajua ni changamoto tu za maisha nilipitia, kwa sababu hata maisha yangu siko hivyo. Sio kwamba labda mimi ni mtu wa hayo mambo.
Lakini bado dada mke wa kakako anakutafuta mpaka leo?
Hapana, kwa sasa hivi anitafuti.
Kaka yako unawasiliana naye?
Kakaangu nawasiliana naye.
Asante sana.
Shukrani.
Mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan.
Athumani amesimulia hapo hadithi yake namna ambavyo imekuwa, kwa namna ambavyo ameishi, amepata changamoto ya kutembea na mke wa kaka yake, lakini pia amepata changamoto ya kutembea na dada wa kazi ambaye alikuwa anaishi kwenye nyumba ya mke wa kaka yake na yeye mwenyewe kaka yake ambao amepanga huko Mbagala. Mimi naitwa Dylan kama ambavyo nimekuambia. Kisha kwamba una subscribe Kajenjere TV kwa ajili ya burudani nyingi. Hii ni Nifute Machozi. Tumemfuta machozi hapa. Endelea kufuatilia, namba za simu zinapita hapo. Kama una simulizi yoyote, unataka kutuhadisia, una story yoyote, hakikisha kwamba unachukua hiyo namba alafu unaipiga hapo kwa ajili ya kutuambia, kuja kutupa simulizi yako hapa ndani ya ofisi zetu za Kajenjere TV. Asante.